Habari za wakati huu watazamaji wetu popote pale mlipo duniani. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki ni Usafiri Wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu usafiri. Na hapa nilipo nipo katika makutano ya barabara. Makutano haya ya barabara yanaongozwa na taa za barabarani. Lakini sasa yako makutano ya aina mbalimbali. Lakini je, ushakufikiria tahadhari za kuchukua pindi unapokuwa katika makutano ya barabara ukiwa na chombo cha moto? Unaingia barabara kubwa ama unatoka kwenye barabara kubwa, kuna tahadhari zipi? Hapo ndipo ambapo mimi natamani wewe uweze kuelimika kuhusiana na masuala ya usafiri wako na hasa namna sahihi ya kuchukua tahadhari pindi ambapo unaingia katika makutano ya barabara. Na hapa nitakutana naye mtaalamu kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambaye nitakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo nakuletea leo ambalo lipo katika kipindi cha Usafiri Wako. Mimi ni Benjamin Mzinga, ungana nami hapa mwanzo mpaka mwisho na mpiga picha wangu Daudi Pangaya tukikujuza kile ambacho unastahili kukipata kuhusiana na masuala ya elimu ya usafiri. Endelea kuwa nasi. Niko naye hapa mtaalamu wa masuala ya usalama barabarani Bwana Ali Kilimila ambaye yupo katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Ali Kilimila, nimetembea katika makutano ya barabara. Unajua tunazungumzia makutano ya barabara, maana kuna makutano ya barabara na reli. Sasa tunazungumzia makutano ya barabara. Kwanza tuambie kuna aina ngapi za makutano kabla ya kuanza kuzungumza kuhusiana na tahadhari na usalama au wa chombo cha moto pindi kinapokuwa kinapita katika hayo makutano ya barabara. Tuambie
Ndugu Mzinga, makutano ya barabara kwa ujumla wake tunasema kwamba yako ya aina kuu mbili, na aina hizi za makutano zimegawanywa kulingana na uono. Tunasema uono, visibility. Katika hayo makutano, je, ni makutano yaliyo wazi au ni makutano yaliyofungwa? Tunaposema makutano yaliyo wazi ni yale makutano ambayo wakati dereva ama mtumia barabara anakaribia kwenye hayo makutano, ana uwezo wa kuona kulia na ana uwezo pia wa kuona kushoto. Lakini pia inapotokea kwamba dereva au mtumia barabara anakaribia kwenye hayo makutano, hana uwezo wa kuona kulia wala hana uwezo wa kuona kushoto, mita 30 kabla ya makutano, tunasema haya ni makutano yaliyofungwa pande zote, closed junction. Kwa tuna open junction tukimaanisha makutano yaliyo wazi, na tuna closed junction tukimaanisha makutano yaliyofungwa pande zote.
makutano yaliyo wazi na makutano yaliyofungwa pande zote. Makutano ya barabara, unajua kuna wengine wamekuwa wakitafakari kwenye ule mzunguko, nayo niseme makutano. Kuna makutano mengine yanakuwa hayana kitu katikati. Sasa tunapozungumza makutano haya mawili yaliyokuwa yamefungwa na yaliyokuwa kwa wazi, tunajumuisha pamoja na roundabout ama tunajumuisha makutano yale ambayo sio ya roundabout? Maana hata roundabout yale ni makutano yanakutana, lakini katika namna ambayo mzunguko.
Sasa katika hayo makutano unaposema kwamba makutano ya mzunguko ama wengi tumezoea kuita roundabout, wengi huwa tunachanganya kuhusu aina za makutano na njia za kuongoza makutano, ways to control junctions. Yani unapozungumza makutano ya roundabout ama roundabout, roundabout ni njia ya kuongoza makutano, tukimaanisha kwamba kuna makutano ambayo yanaongozwa kwa kutumia michoro ya barabarani. Unapokaribia kwenye makutano unakuta michoro inakuelekeza pale chini, pita kulia au nyoosha moja kwa moja ama nenda kushoto. Lakini kuna makutano ambayo yanaongozwa na alama za barabarani. Unakuta alama inakuonesha labda kona kali kulia au makutano haya yako hivi kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo hiyo roundabout ni njia mojawapo ya kuongoza makutano. Kama unavyoona kuna makutano yanaongozwa na taa za barabarani, traffic light. Na kuna makutano yanaongozwa na binadamu. Askari wa usalama barabarani anakuwepo kwenye makutano kwa ajili ya kusaidia kuwaongoza watumia barabara katika lile eneo. Kwa hiyo hizo ni njia za kuongoza makutano ambazo tutazungumzia kwa muda mwingine, tutakuja kutuzungumzia vizuri
Lakini sasa hivi tunazungumzia aina za makutano.
aina za makutano.
Haya, tukizungumzia sasa kwenye makutano hayo ya barabara, maana unazungumzia makutano yaliyokuwa ya wazi na makutano yaliyokuwa yamefungwa. Hebu tuambie sasa, tuzungumzie makutano hayo katika namna yake, tukichambua kuanzia makutano ya wazi na makutano yaliyofungwa, ni yakoje kama katika namna yake kwa ujumla wake, tahadhari zake, kama kuna yanakuwa na tabia gani ya makutano ya namna hiyo?
Tahadhari mojawapo kwanza, kabla hujaendea hayo makutano, kuna kitu tunaita hadhi za barabara katika makutano. Kuna makutano ya barabara zenye hadhi sawa, unakuta barabara zote hadhi zake ziko sawa.
Unazungumzia nini tunaposema hadhi sawa?
Hadhi sawa maana yake makutano ya hizi barabara, yani zote zina ukubwa unaolingana. Kama ni kubwa zinakuwa zote kubwa, kama ni ndogo zinakuwa zote ndogo. Barabara zote ndogo zimekutana au barabara zote kubwa zimekutana. Lakini unaposema hadhi tofauti, maana yake barabara kubwa na barabara ndogo zimekutana.
Kwamba mojawapo inakuwa ni barabara kuu na nyingine ni barabara ndogo. Kwa hiyo namna ya kuingia kwenye haya makutano pia tunatofautiana kulingana na hadhi za makutano ya hizo barabara zenyewe.
Za makutano yenyewe. Na hadhi haijalishi, inaweza kaa kwenye ile barabara ya wazi ama barabara iliyokuwa ile ya kufungwa.
Ya, inawezekana. Pia haya ya makutano yaliyofungwa ama yaliyo wazi, kuna muda mwingine ukisoma baadhi ya waandishi wengine tunapokuwa tunajifunza mambo ya usalama barabarani, kuna yaliyo wazi ambayo ni ya kudumu, tunasema ni permanent closed. Lakini pia kuna yaliyofungwa ambayo pia ya kudumu, kwamba yamefungwa permanently, kwamba permanently closed junction, kwamba makutano haya yamefungwa muda wote. Na kuna makutano ambayo yako wazi muda wote au yako wazi kwa muda au yamefungwa kwa muda. Inategemea.
Mimi nataka kufahamu, mwingine anaweza kawa anajiuliza, kuna makutano yale ambayo yamefungwa closed junction, lakini yamefungwa huwezi kuona kushoto wala kulia. Ina maana kama dereva ana mwelekeo wa kwenda mbele. Sasa vizuizi hivyo vinavyokuwa vinazuia asione kushoto wala kulia ni vizuizi vya namna gani vinaweza vikawa, ili mtu apate picha na eneo lake ambayo yupo na hayo makutano?
Sasa yawezekana vile vinavyozuia uono vyenyewe vinahamishika. Kwa kama vinavyozuia uono vinahamishika, tunasema haya ni makutano yaliyofungwa kwa muda, yani temporary closed. Vile vilivyo vinavyozuia uono vinahamishika. Kwa mfano, unakuta labda magari makubwa yamepaki katika makutano, labda haya malori kwa mfano, au baadhi ya sehemu kuna vituo vya daladala ambavyo sio rasmi. Unakuta unatoka kwenye barabara ndogo unataka kuingia barabara kubwa, lakini kulia na kushoto unakuta kuna magari makubwa yamepaki eneo lile, kwa hiyo yanazuia uono, huwezi kuona kulia wala huwezi kuona kushoto. Lakini ile ni temporary, kwa muda tu, kwa sababu yale magari itafika siku yatafanyaje? Yataondoka. Kwa hiyo itabakia kuwa ni open junction. Lakini sasa kama vinavyozuia uono ni vitu ambavyo havihamishiki, kwa mfano labda milima au labda pengine msitu au labda majengo. Kwa mfano mjini huku sisi tuna majengo makubwa, unakuta kuna majengo makubwa upande wa kulia na upande wa kushoto, kiasi kwamba dereva anapokaribia makutano hana uwezo wa kuona upande wa kulia na upande wa kushoto. Lakini vile vinavyozuia uono havihamishiki, labda ni majengo ambayo yamejengwa pale, kwa hiyo ni permanently closed. Sasa makutano yaliyofungwa muda wote.
Kwa mfano halisi makutano ambayo yanaweza kawa imefungwa ni kama unatokea TRA kule Mwenge pale ITV, unakuja ITV, kituo cha ITV cha daladala.
Yeah.
Sasa pale huwezi kuona kushoto wala kulia kwa sababu kulia utakuta kuna jengo kama unataka kwenda Mwenge, kushoto kama unataka kwenda Bamaga nako kuna majengo, na kwa kidogo ni changamoto hapo.
Wala kulia. Exactly. Yeah.
Ni mfano kwa wale wanaofahamu eneo hilo. Tukiendelea sasa hapo.
Kwa hiyo sasa hapa tutajifunza au ndugu watazamaji kidogo tutajifunza kuhusiana na namna gani nitaweza kuingia kwenye makutano, tahadhari zipi nitazichukua kulingana na aina ya makutano, whether ni makutano yaliyo wazi ama yaliyofungwa na hadhi zake zikoje kwa upande wa barabara.
Na hadhi zake kwa upande wa barabara. Naam, haya, karibu sana. Tukizungumzia makutano yaliyokuwa wazi, namna gani ya tahadhari ya kuingia katika makutano?
Tahadhari kubwa ambayo tunaizingatia pale ni kwamba hayo makutano yako wazi, lakini je, ni makutano ya barabara kubwa na barabara ndogo au hizo barabara zina hadhi sawa? Kama makutano haya ni ya barabara zenye hadhi tofauti, moja barabara kubwa, nyingine ndogo, kwa huyu ambaye anaingia barabara kubwa, anachotakiwa kufanya yeye ni kuangalia usalama, lakini pia ni lazima aidha apunguze mwendo au asimame kabisa kulingana na jinsi mazingira yalivyo, ili aweze kuwapa kipaumbele watumia barabara walioko barabara kuu. Lakini kama hayo makutano yenyewe hadhi zake, tunasema hadhi ziko sawa. Kwa makutano ambayo hadhi zake ziko sawa, huwa mara nyingi tunasema kwamba dereva anayeingia kwenye hayo makutano lazima apunguze mwendo na ikibidi kusimama kwa ajili ya kutoa kipaumbele mkono wake wa kulia. Kwa hiyo kila mmoja atatoa kipaumbele upande wake wa kulia kwake, kwamba mtumia barabara anayekuja kutoka upande wake wa kulia aweze kupita kwanza na yeye baadaye ndo aendelee na utaratibu wa utumizi ya barabara.
Kwa upande wa nani wa barabara, kwa makutano yaliyokuwa yamefungwa, hali tahadhari yake ikoje?
Yule ambaye anatokea sehemu ambako kuna uono hafifu hana budi kupunguza mwendo na ikibidi kusimama ili aweze kujiridhisha usalama katika eneo hilo. Kwa hiyo makutano haya kama uono wa kutosha hakuna, mita 30 kabla ya makutano dereva hana uwezo wa kuona upande wake wa kulia wala upande wake wa kushoto. Tahadhari kubwa atakayo kuichukua ni kupunguza mwendo, na anapokaribia kwenye makutano atatakiwa asimame. Na barabara zetu hususan za mijini hizi, sehemu nyingi za namna hiyo unakuta kuna mstari unakuwa umechorwa pale chini kuonesha kwamba anatakiwa asimame, na baadhi ya maeneo wameandika kabisa simama, au unakuta wamekuandikia stop. Kwa lazima usimame ili kuhakikisha usalama ukoje, ndipo uendelee na safari.
Kuna ajali nyingi zimekuwa zikitokea katika makutano ya barabara. Na tunapozungumzia makutano ya barabara, mtazamaji aelewe, makutano ambayo hata yale yana taa za kuongozea magari nao tunayazungumzia hapa, si ndio?
Yeah.
Hata yale ambayo hayana taa.
Lakini sasa tunachozungumza, kuna ajali zimekuwa zikitokea. Unadhani changamoto nini wewe kama mtaalamu katika makutano kama haya ya barabara?
Ndugu Mzinga, kulingana na swali lako, changamoto iliyopo ambayo unakuta ajali nyingi zinatokea kwenye hayo maeneo ni kikubwa kuliko yote ni ukosefu wa elimu ya usalama barabarani. Sisi wa Tanzania kidogo swala la usalama barabarani, hii elimu imekuwa utoaji wake una changamoto kidogo. Lakini kama ndo tungekuwa na utaratibu ambao pengine ingekuwa hata elimu kuanzia elimu ya msingi, kuna huo mtaala wa mambo ya usalama barabarani, kwa angalau mtu anakuwa akiwa anajua ABC za usalama barabarani. Lakini tofauti na hali ilivyo sasa hivi, unakuta mtu anakwenda anaendesha gari anajifunza tu pengine kwenye uwanja wa mpira, kesho anaingia barabarani. Lakini mara nyingine hata sisi wenyewe ambao tunafundisha hayo masomo, unakuta mara nyingine vyuo vimekuwa vingi sana, vingine havina ubora wa kutosha.
Inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akaenda kwenye chuo fulani akajifunza, lakini bado asipate ile elimu ambayo ikamsaidia.
Elimu haya, mambo gani sasa leo unakuta mara nyingine unakuta mtu kashapita chuo akasoma, lakini ajali unakuta kwenye makutano hayo zinakuwa zikitokea. Makosa yale katika matumizi hayo makutano yanakuwa namna gani?
Kuna mabadiliko ya kitabia, sema attitude, yani unaweza kuwa umejifunza au umeelimika tayari, umejifunza mambo ya usalama barabarani, lakini baada ya kujifunza umebakia vile vile ama umebadilika kitabia, mwenendo wako umebadilika baada ya kujifunza. Kwa hiyo kupitia kwenye chuo sawa, unaweza kusoma katika chuo kizuri kabisa, kaja hapa NIT tukakufundisha vizuri, lakini ukienda huko barabarani unakwenda kufanya tofauti na vile ulivyojifunza. Kwa nini? Kitabia haujabadilika. Kwa mara nyingine yawezekana sio kwamba wanaosababisha ajali wote ni watu ambao hawana elimu ya usalama barabarani. Mara nyingine ni kutozingatia, ni uzembe au matumizi ya vilevi au vileo wanaita kwamba madawa ya kulevya, labda mtu anatumia pombe kupita kiasi afu anaenda kuendesha gari. Kwa mazingatio ama ile tunasema concentration, ule umakini pia unapotea, anakuwa na overconfidence na mambo mengine.
Inakuwa hamna. Haya.
Ndugu Mzinga, kuna kasomo kidogo nataka nikuelekeze hapa pamoja na watazamaji ili tuweze kujifunza kuhusiana na mambo namna gani nitaingia kwenye makutano na vitu vyenu vya kuzingatia. Chukulia kwa mfano, haya ni makutano yenye umbo la T, kwamba hii ni barabara kubwa. Sasa ndugu Mzinga, kwa haya makutano ambayo nimechora hapa, sisi kiusalama tunamwangalia yule ambaye anaingia kwenye makutano ndio yupo kwenye hatari. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano, hii ni barabara ndogo ambayo inaingia barabara kubwa. Hapa ambapo kwenye hatari zaidi ni yupi? Ni huyu ambaye anaingia barabara kubwa. Huyu anayetoka sisi hatuna shida naye. Na hata ukiangalia upande mwingine, huyu ambaye anaingia huwa ndo mwenye shida kuliko huyu ambaye atakuwa anatoka huku. Kwa hiyo tuangalie sasa kwa mfano hapa nilipo. Tuchukulie tuna madereva wetu wawili. Kuna dereva A, labda dereva A yuko hapa na dereva B yuko hapa na dereva C yuko hapa. Huyu ni dereva C. Matumizi ya barabara katika hilo eneo yakoje? Kwa mfano, dereva A anataka kwenda barabarani, lakini je, anataka kuingia kwenye makutano. Vitu gani vya kuzingatia? Sasa vitu vya kuzingatia hapa, ndugu watazamaji, tunasema unatakiwa uangalie machaguo ya madereva wote watatu. Number of choices, kila dereva ana machaguo mangapi? Ukimwangalia dereva C ana chaguo la kwenda moja kwa moja, lakini pia ana chaguo la kuingia hapa. Ukimwangalia dereva B naye ana chaguo la kuingia hapa, lakini pia ana chaguo la kunyoosha moja kwa moja. Dereva A ana machaguo mawili na yeye ana chaguo la kwenda kulia ama ana chaguo la kwenda kushoto. Sasa nani anatakiwa aanze kupita kwa taratibu za kiusalama barabarani? Kiusalama tunasema kwamba dereva A huyu katika mazingira haya tunamuondoa kabisa, kwa sababu yeye hapa alipo dereva B atamuona yuko mkono wake wa kulia. Kwa lazima ampe kipaumbele. Na kwa faida tu ya watazamaji, mara nyingi kwenye haya makutano utakuta hapa kuna mstari huwa unachorwa hapa, aidha ni wa moja kwa moja ama wa doti hapa. Hapa huwa kuna mstari unachorwa unamfungia huyu kwamba anatakiwa asimame ahakikishe usalama zaidi. Au mara nyingine kuna maandishi huwa yanaandikwa hapa simama, au ameandika stop kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia anaweza kawa anaongozwa pia na alama hapa. Kuna alama mara nyingi inachorwa, kuna alama huwa inakuwa iko hivi, ni pembe tatu ya namna hii, huwa inakuwa iko hapa, ambayo inamwambia huyu anayetokea huku kwamba utatoa kipaumbele mkono wako wa kulia. Sasa haya makutano haijalishi yako wazi ama yamefungwa. Tuliposema pale mwanzoni kwamba mita 30 kabla ya makutano, kwamba nakaribia kwenye haya makutano, je, na uwezo wa kuona huku na na uwezo wa kuona huku? Kama naweza nikaona upande huu bila shida, yani tuchukulia mita 30 hapa, naweza nikaona kutokea huku na naweza nikaona kutokea huku, tunasema hiyo ni open junction, makutano haya yako wazi pande zote. Lakini kama nikiwa niko hapa sina uwezo wa kuona huku na sina uwezo wa kuona huku, tunasema haya makutano yamefungwa.
Sasa kwa makutano ya namna hiyo, dereva A, B na C kila mmoja ana matumizi yake ya barabara. Tuchukulie mfano dereva A. Dereva A ni huyu hapa, anaweza akaenda huku ama akaenda huku. Hayo ndo machaguo yake. Na dereva C anaweza akanyosha ama akaingia hapa. Ukimwangalia dereva B naye anaweza akanyosha ama akaingia hapa. Sasa kwa mazingira ya namna hii, nafikiri hata huko mitaani na barabara zetu hizi, haya makutano ya namna hii yapo. Huyu dereva A, sisi dereva A tunamuondoa kabisa.
Kwa nini tunamuondoa?
Kwa sababu kwa mazingira haya barabara hii ni barabara kubwa kwake. Kwa kama yeye anataka kuingia barabara kubwa, ni lazima ahakikishe kwamba wenye haki ya kutumia hii barabara wako pengine wameshatumia tayari katika nani yao, alafu yeye ndo aje kufuatia. Kwa kama hapa manake lazima amsubirie dereva B na amsubirie dereva C wamalize kupita ndipo yeye atoke. Haijalishi anakwenda upande gani. Kwa hiyo sisi tukishamuondoa kwanza huyu, tunabakia na dereva A na B. Kwa scenario ya kwamba dereva A, dereva B ananyosha moja kwa moja na dereva C ananyosha moja kwa moja. Hapo bila shaka hakuna shida yoyote kwamba huyu ananyosha na huyu ananyosha. Sasa endapo itatokea sasa dereva C anataka kuingia wakati dereva B ananyosha, dereva C anataka kuingia hapa, dereva B anatakiwa anyoshe. Nani wa kumsubiria mwenzake na kwa nini? Kwa kuwa njia halisi ya B ni hii hapa na njia halisi ya C ni hii hapa. Kwa hiyo C anapotaka kuja hapa hawezi kukamilisha dhumuni lake la kuja hapa bila kukatiza kwenye njia ya mwenzake. Kwa hiyo mwenye uhalali wa kutumia hii njia ni dereva B. Kwa hiyo C kwa kuwa ili akamilishe safari yake ni lazima akatize kwa dereva B, ni lazima C asubirie mpaka dereva B atakapopita ndipo yeye ataingia. Na mara nyingine huwa inatokea watu wanapata kidogo mkanganyiko, unakuta dereva C anaingia na dereva B naye anaingia. Wote wanatakiwa waingie hapa, waje huku wote. Sasa kati ya dereva C na dereva B, nani anastahili kuingia hapa na kwa nini? Tunarudi pale pale. Ili dereva C aingie hapa, lazima akatize kwenye hii njia ambayo hii njia sio njia yake. Hii njia ni ya dereva B. Kwa hiyo dereva B anatakiwa atangulie kwanza kupita, ndipo dereva C na yeye aje kupita. Kwa hiyo akishapita dereva B akaondoka, dereva C naye akaja akaondoka, ndo atabakia sasa dereva A achague either aende kulia ama aende kushoto.
Kwa hiyo dereva A anakuwa ni wa mwisho yeye.
Anakuwa yeye ni wa mwisho.
Ikitokea sasa dereva A anaamua kwamba anaingia hapo, yeye hataki kuwa wa mwisho, nini ambacho kitatokea?
Kuna mfano sisi ambao tuko vyuoni kuna kitu tunaita udereva wa kujihami. Udereva wa kujihami mara nyingi huwa tuangalie haki. Tunaangalia namna gani mimi nitakuwa salama. Kwa hiyo hata kama dereva B ana haki ya kutumia hii njia kwa sababu ni njia yake, na hata kama dereva C ana haki ya kutumia hii njia, ikitokea pengine kwa bahati mbaya dereva A amelazimisha, hawana budi kusubiria, kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia usalama, namna gani mimi nitakuwa salama bila kujali nina haki ama sina haki, kwa sababu unaweza ukalazimisha kuingia, bahati mbaya ikatokea ajali ambayo ikagharimu maisha yako, haki inakuwa haina msaada tena kwako na ushakufa wakati huo.
Na ushakufa wakati huo.
Au pengine ukapata ulemavu wa kudumu, unaingia hapa umepata ajali, umevunjika miguu, haki imekusaidia nini? Umeshavunjika miguu tayari. Kwa hiyo tunasema utumie dhana ya udereva wa kujihami. Hata kama wewe kweli una haki ya kutumia hii barabara, tunasema kwanza punguza mwendo ili kujihakikishia usalama ili eneo ukoje, kwa sababu kuna wengine hawajui matumizi sahihi ya barabara katika makutano, anaweza akalazimisha kuingia. Kwa hiyo huna budi kumsubiria kidogo ili akishaendelea unaendelea na safari yako.
Sawa. Hapa tumezungumzia hadhi barabara ndogo kwenda kwenye barabara kubwa. Zikiwa barabara ni kubwa sasa, zote barabara kubwa zinakutana, inakuwaje? Mambo ni haya haya ama kuna tofauti kidogo?
Sasa kutokana na swali lako, labda tutengeneze makutano hayo ambayo wewe unayazungumzia. Yawezekana sasa makutano yetu mara nyingi sana unakuta yana umbo la jumlisha. Umbo la jumlisha tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba ni makutano haya haya, lakini unakuta hapa kuna barabara inatokea huku, iko hivi. Manake ni mwendelezo wa hii barabara ya huku. Sasa hapa utajuaje kwamba barabara kubwa na barabara ndogo zimekutana? Utajua kwa kutumia Mistari ambayo imechorwa katika hizi barabara. Mwanzoni nilikwambia kwamba siku zote sisi tunaangalia anayeingia kwenye makutano na tuangalii anayetoka. Nafikiri hapo kuna picha umeipata sasa. Wakati huu sasa kuna barabara hii. Hawa watumia barabara wanaotokea huku wanaingia kwenye makutano. Hapa anapoingia ina maana anakuwa na machaguo mangapi? Anakuwa na machaguo matatu sasa. Dereva anayeingia kutokea hapa anakuwa na chaguo la kwenda upande huu ama haende upande huu ama anyoshe. Na huyu aliyoko hapa sasa naye hivyo hivyo ana machaguo matatu. Anaweza kaamua aende kushoto, aende kulia ama na yeye anyoshe. Na anayetokea huku naye ana machaguo hayo hayo. Anaweza kaingia hapa ama akaenda kulia ama akanyosha moja kwa moja. Na anayetokea upande huu naye ana machaguo hayo hayo matatu. Anaweza kaenda upande huu ama akanyosha ama akaingia upande huu. Sasa tunajuaje sasa kwamba haya makutano ni ya barabara zenye hadhi sawa? Utajua kwa kutumia mistari ambayo itakuwa imechorwa hapa. Ukikuta wale wanaoingia kwenye makutano wote tumuongeze, tuna dereva A, B, C. Tumuongeze mwingine lao hapa dereva D. Sasa hawa madereva wanne wote wanataka kuingia kwenye makutano. Sasa nani aanze na nani awe wa mwisho? Lakini je, haya makutano ya barabara ni yenye hadhi sawa ama yenye hadhi tofauti? Tunarudi pale pale sasa. Ukikuta wale wote wanaotaka kuingia kwenye makutano hawajafungiwa. Yaani hapa hakuna aliyefungiwa. Hapa kweupe, hapa kweupe, hapa kweupe, hapa kweupe. Tunasema haya makutano ni ya barabara zenye hadhi sawa. Makutano haya ni ya barabara zenye hadhi sawa. Lakini pia katika hali ya kawaida hawawezekani hawa wakafika wote kwa pamoja. Kuna atakayekuwa ameanza kufika. Tukichukulia kesi ya dereva A. Dereva A atamuona B yuko wapi? Yuko kulia kwake. Lakini dereva B atamuona D yuko mkono wake wa kulia. Na dereva D atamuona C yuko mkono wake wa kulia. Kwa hiyo kwa scenario kwamba kama madereva wetu hawa anatakiwa huyu amsubirie dereva B. Wakati dereva B anataka kwenda naye atamsubiria dereva D. Dereva D atamsubiria dereva C. Sasa hamwezi mkafika wote kwenye makutano kwa pamoja. Kuna mmoja ambaye atakuwa amefika, amewahi kufika katika makutano. Lakini tu labda ili makutano tuyaite yenye hadhi sawa, hata kile kibao ambacho tulikuwa tumekichora mwanzoni kile, tulichora kibao hapa na kenyewe inabidi kiondoke, kwa sababu ukishakiweka pia ile scenario ya kwamba makutano ya barabara zenye hadhi sawa inaondoka. Kwa hiyo hapa sasa tunasema makutano haya ni ya barabara zenye hadhi sawa, kama kubwa zote kubwa, kama ndogo zote ndogo. Kipaumbele mkono wako wa kulia. Makutano ya barabara zenye hadhi tofauti za barabara kubwa na ndogo yanakuwaje? Aidha utakuta upande mmoja kumefungwa. Kwa mfano, anaweza akafungiwa huyu, anafungiwa huyu. Akifungiwa huyu na huyu naye atakuja atafungiwa. Kitendo cha hawa kuachwa wazi, maana yake ni kwamba hii ni barabara kubwa, kwa sababu hawajazuiwa, ila hawa wamezuiwa, kimaanisha kwamba hii ni barabara ndogo ambayo inaingia kwenye barabara kubwa. Kwa mazingira kama haya, walioko barabara hizi ndogo ni lazima watoe kipaumbele kwa watumia barabara walioko barabara kuu.
Mimi nahitaji kufahamu kuna taa. Wengine watajiuliza makutano haya yanakuwa na taa wakati mwingine, lakini wakati mwingine kunakuwepo na askari wa kikosi cha usalama barabarani wanakuwepo hapo wakiongoza magari. Utaratibu huu unatumika wakati wote ama au unakuwa hautumiki vitu hivyo vilivyokuwepo, kwa maana kuwepo askari pamoja na mataa, kwa maana taa za kuongoza magari?
Ndugu Mzinga, pale mwanzoni nilielezea kwamba kuna aina za makutano na njia za kuongoza makutano. Kwa hiyo kuwepo kwa taa za barabarani na kuwepo kwa askari, zile ni njia sasa za kuongoza makutano. Kwamba zinapokuwepo taa zinaongoza haya makutano, hapo sasa hakuna mambo ya barabara kubwa wala barabara ndogo. Utafuata maelekezo ya taa. Mara nyingine ndio maana ukuta taa zikizidiwa wanakuja askari, maafisa wa usalama barabarani kwa ajili ya kuongoza magari kwenye makutano, kwa sababu sisi hatuna kamera za kutosha barabarani. Kwa hiyo taa zimesetiwa kama zilivyosetiwa, kama ni sekunde 30 upande huu, upande huu sekunde 60, zitabakia kuwa hivyo hivyo. Lakini sasa ule mtiririko wa magari, ile flow ya magari inatofautiana kwa muda na muda. Kwa mfano muda wa asubuhi watu wengi wanaelekea upande fulani labda mjini. Kwa hiyo unakuta mtiririko wa magari kutokea upande fulani unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko upande mwingine. Kwa hiyo pale mara nyingi wanakuja, tunapata msaada wa maaskari, anakuja pale kwa ajili ya kuongoza magari katika lile eneo, kwa sababu askari anaweza akabadilika. Kwamba upande ambao kuna magari yanakuja mengi, mtiririko wa magari ni mengi, ataupa nafasi kubwa zaidi kuliko upande ambao kutakuwa kuna Mtiririko wa magari mdogo.
Naam, haya. Mtazamaji wa ITV, huyo ni mtaalamu wa masuala ya usafirishaji hapa akizungumza ni Bwana Ali Kilimila. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Daudi Pangaya, mimi ni Benjamin Mzinga, tunasema hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji ulio mwema wa vipindi vinavyofuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.